Tanzania, funga safari, tazama Tanzania, tazama.
Zifuatazo ni habari za MAWIO kutoka shirika la utangazaji Zanzibar.
Asalamu alaikum msikilizaji wa ZBC, karibu katika saa huu wa kipindi cha habari za MAWIO. Leo ni Ijumaa ya tarehe 24 Februari 2023, sawa na mwezi 3 Shaban 1444 mwaka wa Kiislamu. Niliye tayari kukuunganisha na maripota wetu asubuhi ya leo ni ushirikiano wa mtangazaji Hafsa Zuberi, fundi mitambo Shawal Zam, na haya ni MAWIO yetu ya leo.
Mimi nafika sana sana ule mnazi ubavuni, mimi naelekea ule jua, yeye alipojificha na ule mnazi koche jua, kwa hiyo akanipiga mimi, ndio nikaanguka, yeye akakimbia.
Hawezi kujali kama wewe ulichezea jua au ulichezea mvua, yeye anauchukua anaenda zake kuuza. Kwa hiyo wezi wanaturejesha nyuma.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Kabla ya hayo, tuwasikilize wadhamini wetu.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ.
Je, una habari? Sasa tunakuletea PBZ Ikhlas. Kupitia PBZ Ikhlas unaweza kuweka akiba bila makato yoyote ya mwisho wa mwezi, pamoja na huduma za miamala kwa gharama nafuu zaidi. PBZ Ikhlas haina riba na inafuata mfumo wa sheria. Pata faida halali kupitia akaunti ya Mudharaba. Utapata faida kila mwezi, robo mwaka au kwa mwaka. PBZ Ikhlas pia inakuwezesha kusoma bila kuwaza ada ya shule kupitia Ikhlas Education Financing. Timiza nguzo ya tano ya Kiislamu ya hija kupitia Ikhlas Hajj Account na Ikhlas Hajj Financing. PBZ inakusogezea huduma karibu zaidi kupitia internet banking, mobile banking kwa kupiga namba nyota 150 nyota 40 alama ya reli na PBZ app inayopatikana Google Play na App Store. Kwa maelezo zaidi fika kwenye matawi yetu au wasiliana nasi kupitia simu, barua pepe au mitandao yetu ya kijamii. PBZ Ikhlas, kwa faida halali.
Shukran wadhamini. Msikilizaji, tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Salma Khamis.
Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA imempandisha katika kizimba cha Mahakama Kuu Tunguu Salim Juma Hamisi mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Kilimani ambaye ni msaidizi afisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa tuhuma za kuhusika na rushwa. Mbele ya Jaji Mohamed Sheni Mohamed, imedaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Ali Bilali kuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 saa 5 asubuhi huko katika ofisi za TRA Mayugani wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi aliomba rushwa ya shilingi 500,000 kutoka kwa Saleh Ali Omar kwa ajili ya kurahisisha kuhuisha usajili wa nambari ya biashara yaani TIN namba, ikiwa ni kosa la kwanza. Kosa la pili, mtuhumiwa huyo alipokea rushwa na kana kwamba haitoshi, alitenda kosa la tatu la matumizi mabaya ya ofisi na kutumia vibaya nafasi yake kwa kuomba na kupokea rushwa kutoka kwa Saleh Ali Omar na kujipatia shilingi 500,000 bila ya halali. Mtuhumiwa baada ya kusomewa makosa yake amekataa na mahakama kumpa dhamana ya bondi ya shilingi milioni 5 na wadhamini wawili wa mdhamini milioni 10 wawe na barua za sheha na vitambulisho vya Mzanzibari, masharti ambayo ameyatimiza. Na kesi hiyo itatajwa tena mahakamani hapo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwa ajili ya kusikilizwa mashahidi. Kutoka Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar, Salma Khamis wa habari za MAWIO.
Mtu mmoja ameshambuliwa na mapanga na mtu asiyejulikana wakati akielekea msikitini huko Dunga Kiembeni. Ridhwana Khamisi anaeleza zaidi.
Mzee Isa Hamisi Haji mwenye umri wa miaka 65 mkazi wa Dunga Kiembeni, alfajiri ya jana ameshambuliwa kwa mapanga na kijana ambaye hakufahamika jina wala anakoishi, kwani baada ya kufanya kitendo hicho alikimbia. Tukio hilo limetokea shehia Dunga Kiembeni wakati Mzee Isa alipokuwa akielekea msikitini kwa ajili ya ibada. Akizungumza na MAWIO, majeruhi huyo anaeleza hali ilivyokuwa.
Saa 11 na msikiti Ndipo napokaa mie sio mbali sana, kufika njiani hapo karibu na msikitini nikapigwa, nikaanguka, mtu akakimbia. Alikuwa kajibanza na mnazi kajificha. Mimi nafika saa sana ule mnazi ubavuni, mimi naelekea ule jua, yeye alipojificha na ule mnazi koche jua, kwa hiyo akanipiga mimi ndo nikaanguka, yeye akakimbia. Lakini kanipiga sehemu ya kichwani, sikumjua. Mimi nilikuwa sina chochote, nimekwenda hospitali, nimeshona, nimepiga sindano, nimerudi, nipo nyumbani hapo.
Wanafamilia wa mzee Isa nao wanaelezea kusikitishwa na janga lililomfika mzee wao.
Kwa kweli majonzi, kwa sababu ndo mzee jambo lishatokezea. Iko mbali kidogo na yeye, nimepigia simu kutoka nyumbani ndo kuta watu washajitayarisha, tukamchukua na naye hospitali, na hatuwezi kujua chanzo chake ni nini. Kwa kweli kaamka tu asubuhi, kwanza yake kumwomba Mungu msikitini, ndio amemkuta hayo.
Sheha wa Shehia Dunga Kiembeni Abedi Hassan Abdallah amekiri kutokea tukio hilo.
Leo nimetoa taarifa kwamba hiyo mzee wetu hapo Bwana Isa alompiga, anasema mpaka sasa hivi yeye hajamuelewa ni nani. Vikundi vya ulinzi shirikishi vipo vinafanya kazi, tunaye askari shehia. Haya mambo mengine ndio yanajitokeza kwa ghafla moja tu. Kama vijana wasiendelee na matukio kama haya kwa kuchukua hatua mikononi mwao, kwa sababu mambo yana sheria zake, vyombo vya sheria vipo, watu wavipitie, wasipendelee sana, wasipendelee hasa kabisa kuchukua sheria mikononi mwao.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Dunga. Kutoka wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Wizi wa nazi wamsababishia kijana Ali Hamadi Omar kutumikia adhabu ya mwaka mmoja gerezani ili kujifunza tabia njema. Masanja Mabula kutoka Pemba ana undani wa taarifa hiyo.
Kijana Ali Hamadi Omari mwenye umri wa miaka 21, mkaazi wa Ungi Msuka, ameanza maisha mapya akiwa ni mwanafunzi wa chuo cha mafunzo akitumikia adhabu ya mwaka mmoja baada ya kukubali kosa la wizi wa nazi. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu wa mahakama ya wilaya Micheweni iliyoko Konde, Maulidi Hamadi Ali. Awali imedaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Shame Faki Hamisi kwamba mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2023 majira saa 6 za mchana, ambapo alipatikana ameiba nazi 20 yenye thamani ya shilingi 5,000 kwa makisio, mali ya Hamisi Rashid Abdullah. Mbali na adhabu hiyo, pia ametakiwa kulipa faini ya shilingi 400,000 pamoja na kulipa fidia shilingi 10,000 akishindwa atumikie chuo cha mafunzo cha miezi 6 na kumfanya atumikie chuo cha mafunzo kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Na huko Mafia nako, wananchi wa kata ya Nagoni na Kirungwi walia na viboko ambao huvamia ndani ya mashamba yao na kufanya uharibifu wa mazao yao. Khadija Waziri kutoka Mafia anaeleza zaidi.
Wananchi wa kata ya Nagoni na Kirongwe kisiwani Mafia wamekumbwa na tatizo la viboko kushambulia mashamba yao na kufanya uharibifu wa mazao. Wakielezea kwa machungu kuhusu uharibifu huo, wanasema.
Hii ni mara ya nne huyu kiboko anapita kwenye hii shamba, na si kwenye mpunga tu, anapita kwenye mpunga, amepita hapo juu nimepanda karanga na hapo nimepanda njugu, moto amepita kuathiri. Na sio mwaka huu tu, yani ndio kila siku huyu boko anapita kutuathiri. Kusema kweli viboko wanatuumiza, tena wanatuumiza sana. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie.
Ambao viboko hawezi kupigwa, cha msingi wewe ukatoe taarifa ili upate mafao, lakini mafao hatupati na viboko bado wanaendelea kutuathiri. Kwa hiyo tunaomba hawa viboko kama kuna uwezekano wa kupigwa wapigwe ili sisi tupate mazao.
Tumechoka na huyu mnyama aitwaye boko. Tunalima manufaa tupati. Tukisema tulime mihogo, wao wanakuja kukanyaga na kula. Tukisema tulime mipunga, wao wanakuja kutulishia. Naona tumechoka na mazao yetu, tumechoka jamani, tumechoka. Serikali tuangalie kwa jicho la huruma.
Viongozi wa serikali za ngazi ya kijiji wamethibitisha kuwepo kwa viboko hao na kuiomba serikali kuondoa viboko hao ili kunusuru maisha ya wananchi na mali zao.
Kitongoji hiki cha Mshonzi kuna athari ya mnyama boko, tatizo kubwa. Kitongoji cha Uchujwa, kitongoji cha Simba ndio tatizo pia kubwa. Maboko anaharibu mazao, wananchi hawana mategemeo yoyote ya kuvuna katika mazao haya. Wanalima kujikwamua na umaskini, kujipatia kipato cha chakula, lakini tatizo limekuwa huyu mnyama kiboko.
Baada ya kusikia malalamiko hayo ya wananchi, tumezungumza na kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Mohamed Hussein na kusema.
Juzi nilipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa kata ya Kirongwe, Mheshimiwa Msabaha, na mazao yao. Kwa hiyo moja kati ya jukumu ambalo halmashauri ilifanya haraka, tuliwasiliana na watu wa mamlaka ya wanyamapori TAWA Tanzania, na kusema ukweli wenzetu walituunga mkono, na jana jioni tulipokea maafisa wawili wa jeshi lile wakiwa na bunduki zao Kuzuia au tuseme ikiwezekana kupunguza kazi ya hizo za hao viboko ambao wanatishia maisha ya usalama ya wananchi wetu, na wamefunga kambi huko mpaka kuhakikisha kwamba huyo boko hawezi kuleta athari ama kumzuia au ikiwezekana basi kumuua.
Nikiripoti Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kugongwa na gari huko maeneo ya Mtule, wilaya Kusini Unguja. Sejabu Abdallah anatujuza kwa kina.
Jana Baraka Lutamla mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Mtule amefariki dunia jana wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja kutokana na ajali iliyotokea juzi majira saa 6 mchana maeneo ya Mtule. Juma Zakaria ni miongoni mwa walioshuhudia tukio hilo. Anaeleza namna ajali hiyo ilivyotokea na vipi anamfahamu kijana Baraka.
Gari zilikuwa mbili, zilikuwa zinapishana. Wakati akiwa anavuka barabara, aliangalia upande mmoja, upande mwingine hakuangalia. Ule upande alioangalia, aliona gari inakaa umbali kidogo, akaona kwamba ataiwahi kuvuka. Alipofika katikati ya barabara, kugeuza kichwa kuangalia upande mwingine, gari nyingine imemkaribia. Sasa akakosa balance ya kusema ukimbie wala elekee wapi, ikabidi amesimama angalia nafasi ya kurudi ama kwenda mbele. Mimi kufahamiana na Baraka, tumekutania Michamvi, alinikuta nilikuwa na kazi ya kuchimba kisima, nikamwambia kwamba kama kuna ramani ya kupata kazi, maana hapa namalizia, nikimaliza hapa sina kazi nyingine, wewe umeshakuwa mwenyeji, kama na kuna kazi huko basi nipasie na mimi angalau pate ulaji. Nikamwachia namba yangu ya simu, akanipigia simu kwamba njoo kuna kazi huko.
Akithibitisha kupokea kwa mwili wa marehemu huyo hospitalini hapo, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi anaeleza.
Tumepokea majeruhi anayejulikana kwa jina la Baraka, ameletwa hospitalini majira saa 8 mchana kutoka hospitali ya wilaya ya Kitogani akiwa amepata ajali ya kugongwa na gari maeneo ya Mtule. Akiwa anaendelea na matibabu, majeruhi huyo amefariki na mwili wake tayari umeshakabidhiwa jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Nikiripoti kutoka Mtule, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, si Ajabu Abdallah wa habari za Mawio.
Na sasa tupate taarifa yake Hassan Mselem kutoka Pemba.
Mahakama yenye mamlaka ya ziada kisiwani Pemba imewahukumu kifungo cha miaka 15 Mwanahamisi Makenze Saidi mwenye umri wa miaka 23 na Hidaya Shabani Mahona mwenye umri wa miaka 29, wote wakazi wa Kiyuyu kwa Manda, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi. Ilielezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Asia Ibrahim Muhammad mbele ya hakimu Faraji Shomari Juma kuwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 7 za usiku huko Kiyuyu kwa Manda, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, washtakiwa hao walipatikana na mafurushi manne ya dawa za kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 51. Mashahidi 7 walitoa ushahidi mahakamani hapo na mahakama kukubaliana na upande wa mashtaka na kutoa hukumu hiyo kwa washtakiwa. Kutoka mahakama yenye mamlaka ya ziada kisiwani Pemba, Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Shukran Hassan Mselem kwa taarifa yako hiyo. Naye Yusra Saidi anakuja na taarifa ifuatayo.
Kijana Suleiman Hadhir mwenye umri wa miaka 27 mkaazi wa Kinduni ambaye ni mpanda bodaboda, juzi majira saa 8 za mchana alilazimika kupambana kiume kukabiliana na vijana wawili waliompora pikipiki yake yenye namba za usajili Z578 MU aina ya TVS. Akizungumza na Mawio, kijana huyo ameeleza namna alivyojikwamua na kisanga hicho.
Alikuja jamaa na mwenzake wakanambia tunataka bodaboda, tunaenda Kiwengwa Kumba Urembo chini pale kuna saiti inajengwa. Kaondoka naye yule jamaa mpaka kufika mbele mbele, akanambia kuna mwenzake anamsubiri. Kenda nayo nikamchukua, ila kuingia ndani tu njia za ndani kidogo pale, jamaa mmoja akachomoa kisu akaniwekea chambao, akanambia tia Honda ndani, tunataka Honda. Mimi sikuanzisha vurugu yoyote, kuvuta kidogo mimi nikachupa kuchupa, yule jamaa akakamata Honda. Yule jamaa mmoja namuona tayari ashachomoa panga, nikaanza kukabiliana na yule mmoja, namuona yule mwenzake anakuja na slasher ili anataka kuja kunzurumia. Yule baada ya kumuona mimi nikamsukuma yule mwenzake anakwenda mbio.
Mawio ilizungumza na mmoja wa wapanda bodaboda wa kijiwe cha Kinyasini waliokuwa pamoja na Suleiman wakati alipopata kodi ya kuwachukua abiria hao.
Kuja abiria pale itabidi ndo tupo zipo kama Honda nne pale kupatana nao Kiwengwa Kumba Urembo, ndo itabidi yule akatoa Honda pale akapoa na helmet na mwenzangu kaondo kama nusu saa hivi ndo niko kwenye mwendo naendesha Honda, akanipigia simu mimi, Nasiri, jamaa wananiua, sasa nipo kwenye Honda, njoo nichukue Kiwengwa. Kaambia basi sawa, nakuja. Tabidi mimi kaambia wenzangu pale wawili, tukatoka na Honda tatu na tabidi twende huko aliko, kenda zetu mpaka Kiwengwa. Bahati nzuri akatuambia birini kituoni hapo.
Sheha wa shehia Kiwengwa Machano Pandu Machano amekiri kutokea tukio hilo.
Tukio limetokezea, wale watu hawakujulikana wapi wamekwenda, hawakujulikana wapi wanatokea. Nami baada ya kulifuatilia kituo cha polisi nimethibitishiwa hivyo, huyo mtu ndo amepurwa hilo bodaboda. Wito wangu kwa jamii, yanapotokezea kama hayo, naisha kwamba tushirikiane kwa pamoja kuweza kuyakabili hayo au kuweza kuyaondosha.
Hadi Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Kiwengwa. Kutoka Kiwengwa, wilaya Kaskazini B, Yusra Saidi wa habari za Mawio.
Msikilizaji, na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Arafa Muhammad.
Vitendo vya wizi wa mifugo na mazao vinawaliza wakaazi wa kijiji cha Kiomba Mvua kutokana na kurudishwa nyuma kimaendeleo na wanaofanya vitendo hivyo. Wakipaza sauti zao katika kipindi cha Mawio, wakazi hao wameeleza kinachowanyima furaha na amani kama wanavyoeleza.
Kwa kweli wezi wanaturejesha nyuma, kwa sababu unaweza ukafuga mfugo wako ushatia tamaa, huu mwenyewe naweza kuuza nikajikwamua na umaskini, lakini mtu anakuja anauchukua, hawezi kujali kama wewe ulichezea jua au ulichezea mvua, yeye anauchukua anaenda zake kuuza. Kwa hiyo wezi wanaturejesha nyuma kutokana na wizi uliokuwepo katika shehia yetu. Uongozi wa shehia tunaomba tuunde kikundi cha ulinzi shirikishi, ili tuepukane na hawa wezi wanaotuibia mifugo yetu.
Shehia sasa hivi ina mchanganyiko wa wahamiaji wengi. Zinaathiri kwa sababu kwa vyovyote vile ukishakulima unategemea kuvuna. Kwa hiyo ikitokea unakwenda shambani kwako kushaibiwa mazao, lazima utakuwa umekurejesha nyuma kiuchumi na kwa hali yote hata kama ya kichakula, kwa sababu utakosa chakula, utakosa kuuza kupata pesa.
Mawio baada ya kusikia changamoto hiyo ilimtafuta sheha wa shehia hiyo Muhammad Ali Ame ili kulitolea ufafanuzi suala hilo na hatua anazozichukua katika kukabiliana na kadhia hiyo.
Changamoto ya wizi ipo na tumekaa na kamati ya sheria pamoja na askari jamii kuziondosha hizi changamoto zilizokuwepo ili tuzimalize. Na hakikisha changamoto zote zitaondoka na wananchi wataishi kwa salama na amani.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kiomba Mvua, wilaya ya Kaskazini B, Arafa Muhammad wa habari za Mawio.
Habari njema kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne, kwani chuo cha Imperial College of Health and Allied Science wanatoa kozi ya diploma ya uuguzi na ukunga, yani Diploma in Nursing and Midwifery. Sifa za muombaji awe na ufaulu wa alama D4 zikiwemo ya biology, chemistry, physics na alama nyingine yoyote isipokuwa masomo ya dini na Kiarabu. Pia wana kozi ya computer application course, Microsoft Package includes MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Publisher pamoja na computer repair and maintenance. Vile vile wanayo kozi ya graphics design kwa kutumia Illustrator, Adobe Design, Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro. Pia wanatoa mafunzo ya lugha ya Kiingereza pamoja na account package ikiwemo QuickBooks and Tally. Mafunzo hayo yote ni kwa mwaka 2023 2024. Fomu za maombi zinapatikana Imperial College of Health and Allied Science kilichopo Kisauni, njia ya Pangani, au unaweza kupiga simu namba 0778 454 565 au 0653 554 545 au 0626 948 442 na 0654 351 212 kwa email imperial.kisauni@gmail.com na kwa website www.echas.ac.tz. Kozi zote hizo zitaanza mwezi wa 3 2023 kwa elimu bora inayoendana na soko la ajira. Imperial College of Health and Allied Science pekee. Nyote mnakaribishwa.
Na msikilizaji, na hadi hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Kwa niaba ya maripota wetu waliotutumia habari, fundi mitambo Shawal Sam, mimi ni Hafsa Zuberi, kwa pamoja tunawatakia asubuhi njema na Ijumaa karimu. Kwa heri.